Feisal Salum Feitoto amegeuka kuwa kivutio cha mashabiki kule nchini Misri, ambapo siku ya jana timu ya Tanzania Taifa Stars ilikuwa ikishuka dimbani kukipiga dhidi ya timu ya Uganda katika michuano ya kusaka tiketi ya kushiriki michuano ya AFCON ambayo itachezwa mwaka 2024 katika mwezi Januari na mwezi Februari. Asa kuna jambo bwana, mara baada ya mchezo wa Taifa Stars kumalizika, ukiachana lile shangwe la ushindi wa timu ya Taifa Stars bwana, mara baada ya mpira kumalizika, mashabiki wengi walireact sana na kuanza kumshabikia Feisal Salum Feitoto, wengi wao wakimuita Feisal Feisal. Umeona jambo hilo liliwashangaza watu wengi sana mara baada ya Feisal Salum Feitoto kushangiliwa kuliko mchezaji yeyote kutokea katika kikosi cha Taifa Stars, na jambo hilo limewashangaza hata viongozi wa klabu ya Young Africans. Ukifuatilia katika media Wasafi TV utakutana na hiyo klipu ambayo inamuonyesha Feisal Salum Feitoto akiwa anashangiliwa na mashabiki wa Taifa Stars wanaoishi kule nchini Misri. Waliobahatika wengine walipata selfie pamoja na mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto. Inamaanisha jinsi gani jinsi Feisal Salum Feitoto anapendwa na mashabiki sio Tanzania tu, hadi nje ya Tanzania anakubalika. So Yanga basi wafanye harakati za kumrudisha Feisal Salum Feitoto kikosini kama ikiwezekana, basi kila mtu ale zake. Hiyo ndio imekuwa habari kubwa na imeona ni kuvutia katika channel hii ya kupendwa kabisa ya michezo. Nikuombe ubonyeze neno subscribe hapo chini, utakuwa umejihakikishia moja kwa moja kuwa wa kwanza kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye ukweli na uhakika.